Hapo jana tu ndiyo muungano wa NASA ulitangaza kuwa kuanzia saa 4 asubuhi ya Jumanne, wafuasi wa NASA wataungana na vinara wao katika maandamano dhidi ya IEBC.
Jumanne asubuhi Kenya mzima itaenda kule Anniversary Tower kuwatoa.
Mapema hii leo, vinara wa NASA walipokea barua kutoka kwa IEBC iliyokuwa na majibu ya matakwa ya NASA kabla ya marudio ya uchaguzi. Kulingana na NASA, barua hiyo si ya kuridhisha.
We have received a letter, a very long letter indeed, from the chairman of the IEBC, in which the IEBC has communicated its unilateral decisions on all the critical aspects of the election, thus making any further engagement superfluous.
IEBC ikishikilia kuwa kampuni za Safran Morpho nchini Ufaransa na Al Ghurair nchini Dubai bado zitashirikiana na tume hiyo, suala ambalo NASA wamekataa.
Kurudi uwanjani kucheza mpira na referee amevaa uniform ya timu ambayo tunabishana nayo, au referee hata hana uniform yenye kumuona udhibitishe kwamba huyu ndio referee.
NASA aidha imemtetea Seneta James Orengo na kinara mwenza Musalia Mudavadi kwa madai kuwa walichungulia mitambo ya IEBC. Wabunge hao wakiongozwa na naibu wa chama cha ANC Ayub Savula.
Ethics and Corruption started investigating the officials at EACC. And this is opportunity that the Director of Public Prosecution, EACC, and the Director of CID should utilize that opportunity to make Musalia as a witness so that Kenya know how the election was bungled, but not victimizing an innocent Musalia.
We are seeing a situation whereby the office of DPP, which is supposed to be independent, is now responding to orders from Jubilee.
So they are trying to intimidate the Honorable Musalia Mudavadi and Orengo so that NASA could kind of stop.
NASA badala yake imetaka maafisa wa IEBC akiwemo mkurugenzi mkuu Ezra Chiloba kuachishwa kazi na kufunguliwa mashtaka.
We are going to march peacefully in the streets of Nairobi and elsewhere to show to the country and the world our dissatisfaction and our desire to have IEBC cleaned before we go to the next election.
Muungano wa NASA umetupilia mbali mapendekezo yaliyotolewa na tume ya uchaguzi nchini IEBC ya jinsi itakavyoendesha uchaguzi wa Oktoba 26. NASA ikisema kwamba itaendelea na maandamano ya hapo kesho kushinikiza mabadiliko katika tume hiyo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.